Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Hey, manze, we are back with another episode. Tumeshinda tukiambia wasee wa subscribe hadi tukachoka. So wacha tu tufike hiyo 1000 subscribers chini ya maji alafu tusonge.
Lazima waambie watu wa subscribe tena.
Ai, bana.
Anyway, me I'm happy to be on set today. Na leo I feel polite. I feel a little polite.
Me, I'm not happy to be on the set because these people, kuna mjamaa mmoja ananiboa sana. Huyu mjamaa sijui tutafanyiaje. Kidogo hivi imefika 7 790 something. Kidogo hivi ametoa. Kidogo hivi tunafaa tu, yani inabaki tu huo msee mmoja alafu tunafikisha 1000 subscriber. So inakwanga hapo imefika 99999. Alafu msee anatufikisha congratulations, anaturudisha.
Ah, Achana nao subscribers bana, si tufanye content.
Wazee ni mbwa.
It's not for the subscribers.
Ai, zi, lakini subscribers pia wanatufanya tuna nini? Si ati it's not for the subscribers, but wanatufanya at least una feel manze what I'm doing iko impactful.
Mi siku hizi hawani motivate anymore. Mi siku hizi nafanya tu content. Like nafurahia, nafurahia kubonga.
Ah, Mi unani motivate manze mi.
Maybe tu manzi yangu juu ana watch. Ndio maana nakuanga hapa na smile smile.
Kijana ame acknowledge ako na manzi.
Asa wengine achana nao. We are doing this for the family, man.
Mjasikia hiyo part? Mjasikia hiyo part? Kijana leo ameamua kusema ako na manzi kwa podcast.
So,
Hii 2025 Peleka.
welcome to another episode of the Anonymous Podcast.
Ah, ati welcome episode. Hii 2025 inakupeleka vizuri.
2025 inanipeleka fit.
Hey, it's the year of love.
Niko in love. Kwanza nilikuwa in love 2024, ni venye sikuwa na washow. 2024 was actually a good year, a peak year.
Umeanza hizi stori zako za jaba.
Love wise, eh? Love. Si mi nawaambia ukweli. 2024 was actually a good year. Love wise. Eh? 2024 ndo nilirealize niko in love. Na 2024 ndo nilirealize naweza pendwa.
Nini, month gani? Month gani?
2024 yote. But mi anniversary yangu ni January.
Wow.
January.
Wakati wa njaa.
Nilikuwa nimependwa hiyo time vibaya.
Najua wasee wengi wanajiuliza mlipatana aje. Tuambie hiyo story.
Ingefaa ifall December lakini ilifall January coincidentally, which is also nice. Yeah.
Wasee wengi wako kama mimi, wako so curious.
Mnataka kujua tulipatana Tulipatana Bongo.
Eh, tulipatana wapi?
Mikoche.
But congrats for the first time we acknowledge.
Mapenzi ni smart. Mi nashindanga nimwambia. Na mnaonanga ni jokes. Mapenzi ni smart. Aye.
Wow.
So when you find someone the way I found someone, eh? Na ukitafuta mtu utafute mtu mwenye ana tick boxes zako, una get, eh, ndo wase waone ukismile more often. Kidogo kidogo nataka kuanza sasa kudishi, like unajua mi sikuangi a good eater, but sasa nimepata mtu mwenye like ananimotivate kudishi, so anza kudishi, nianze kujaza, kidogo kidogo mseme do you maber na mimi niko hapo.
But uchunge utapata kitambi usipochunga.
Ah, mi nimejaribu, haiwezi.
Wala uko sure?
I don't think so. Siwezi kuwa nayo.
Mi nimeona maskini niggas wangu wengi, mabeshte zangu wenye walikuwa maskini nigga. Hata wamekuja wakanipita. Nashangaa, so unajua sisi tunaitanga mimba. Eh bro, uko na mimba.
Mi I don't think so. Juu kuna time like nilikuwa na consume a lot of junk, lakini bado kwa familia yetu bro yangu ndo ako na hiyo. Like, ako na big body.
Uko sure si exercise inaua hiyo nini?
Ah, wapi?
Hiyo kitambi.
Wapi?
Ah, lakini itakuja tu. We, fanya hivi. We, huyu kijana chakula bwana. Tukue on the same group.
Wapi?
Ndio hata nikiwa na njaa tunaambia na mmeshiba.
Wapi, hatufiki hapo. But anyway, like sahi my life is I think niko place yenye na find clarity na balance. Ile naweza amka asubuhi ni feel like I am ready to tackle the day. Unajua kuna time fulani nilikuwa naamka asubuhi na juu lazima pia leo niende bana. Like lazima tu hustle leo. Hii siku hizi na feel fiti. And happiness is your responsibility. Your happiness is your responsibility as a person. Wewe ndio unaamua leo itakuwa siku fiti na kesho itakuwa siku mbaya. Like hata mi niliambiwa hivyo.
But si partner yako pia anadetermine kiasi.
Ah, lakini partner hiyo iko on her side. Like okay, Mi nikisema like my happiness iko dependent on my partner, nikiachana na yeye inamaanisha sitakuwa happy anymore.
But ana affect kiasi.
Okay, ana affect, but pia yeye ukifeel ni kaa pia anakudrain, unamweka on the side bana. Unasema, "Eh, mi acha nifurahie bana, we kaa hapo."
Parking.
We kaa hapo kiasi bana, ama unampatia time, unasema, "Eh, mi nataka kuwa happy kutoka asubuhi hadi saa 8." So kama hakufanyi ukuwe happy hiyo asubuhi hadi saa 8, usibonge naye, bonga naye saa 9, saa ile una feel like umeshakuwa happy sasa, yeye unaweza take in your energy. But na feel partner yako hafai kupatia negative energy. Like, eh. So nilikuwa nimefikiria swali fulani. This is not like, I'd not say it's a 5 minutes of fame, but pia naweza iweka kama 5 minutes of fame.
Siasa walikataa kututumia 5 minutes of fame kwa hapo hivyo kwa stories, kwa inbox.
But we relax, Mi acha niulize. So okay, mi nimetumiwa moja, but sasa hiyo moja nitaiuliza next week. Hii ya hii wiki ni leo asubuhi nilioverhear WSR.
Sema tu wewe ni mdaku.
Ama tuseme, ah, zi. Lakini ino ni udaku juu ni the president of the republic.
Okay.
Nilimuoverhear akibonga leo. Na okay, apparently sijui kama ilikuwa recording, but si alikuwa area?
Eh, alikuwa maarea by the way.
So nilisikia akisema ati si hapa ni Fort Jesus, mnipatie 3 months, hii barabara itakuwa imetengenezwa, itakuwa lami. Alafu si wasee wakaklap, wakacheer, eh. Alafu kidogo kidogo nasikia ati si tunakula tano zingine bila break, si ndio? Like wasee wanamwaccolade, like wana clap na nini nini. So it hit me, like, are we supposed to elect someone kwa sababu anafanya kazi anafaa afanye?
Azi. Sasa unajua maparo wetu ndo wanaelectingi watu juu ya hizo stori za sijui tribal. Like hata nilikuwa na have hiyo argument na budangu na msho. Sasa nafaa nishukuru huyu msee juu amejenga baro na hiyo ni kazi yake.
Hiyo ni kazi yake.
Mimi sifai kushukuru. Wewe hiyo ni kazi yako bana. Yaani wanaimakingi inakaa ni kama Wanatufanyia favor na hiyo ni kazi yako man.
wanatufanyia favor. Juu okay, nikioverhear hiyo conversation nilikuwa okay, hiyo barabara kutengenezwa, like inafaa ikuwe right ya Kenyans. Like hatufai kuona umetutengenezea barabara sasa tunakuelect. That's your work. Hapo like wasee wali, okay, hata kama wasee hawakukuweka hapo, but wasee walikuweka hapo ndio ufanye hiyo shughuli. Unaget? So huwezi tuambia ati unatutengenezea barabara ndo tukuelect. Sasa tukikataa kukuelect, hutatutengenezea barabara.
Hizi stori za siasa mimi naisipendangi, lakini
Okay, mi naiongelea kwa sababu ya hiyo accountability ya like I felt a certain type of way, like msee kusema ati since anatengeneza barabara yenye anafaa atengeneze, like wasee wanafaa wamuelect.
Ndinywa bana.
Relax.
Leo niko na ubaya.
It escalated so fast.
Leo niko na ubaya.
Umesema you don't want peace.
Niko na ubaya.
You want problems.
Juu sasa wewe mbona uniambie? Unajua ni kama boss wako anakuja as in, amekosa kufanya kazi yake. Sasa since amefanya kazi yake, sasa mi nafaa nimpigie makofi.
Umklapie, like seme, "Eh, umefanya vizuri."
Eh, ambie. By the way, hata si hatuklapiwangi kwa job, tunaklapiwaga kweli? Si kila mtu amefanya shughuli zake, tupatane end month.
Eh, kwanza wanasemanga, "Ah, si ulishalipwa hii month? Hiyo month yenye imepita si umelipwa? Ah, we fanya kazi bana."
Juu naonanga kwanza contract based ndio sana ni mbaya. Juu usipofanya hiyo job hautalipwa. So manze juu contractor wa hiyo road pia anaweza, ai, kama alipewa do na hakufanya hatalipwa. So mi naona taa si Ase, lakini
Ah, lakini kwa macontractors wa gava si wanalipwangwa hata before afanye shughuli. So zinakuanga tu kudish. Okay, msini quote, but like okay, mi na feel to the system. The system is just shitty and I feel like watu waanze kutake responsibility for their actions. Like kawe ni president, fanya kazi yako. Achana na PR.
Mi najua nilishaigundua the moment unawacha kuwatch news, you can live a peaceful life.
Eh, hata mimi by the way, mi hata nasikianga wasee wanasema ati sijui nini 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 ilifanyika. Niko wasee wana edu kusikia niko oh, Aya.
Siku hizi mimi ever since niache kuwatch news, nasikianga tu maybe nimepita hapo IG ndo naona Nairobi Gossip ama Citizen kidogo, Kasongo anasema hivi, unaona hapa hatari, huyu msee atasema tu kitu anasema, so acha tu ni scroll nikienda.
Nairobi Gossip ametuwekea.
The moment una depend, mi personally mi hadi naweza sema hii kitu hapa kwa hii podcast juu nime experience shaifanyi, but kuna wasee kwao inafanya. So unaona, so hiyo ni inaweza kuwa politics in a way, but mi nimejaribu hiyo shit. Unajaribu kuregister hivi, inakupeleka huku, inakupeleka huku, so lazima uende huko physically. So hivi imagine kama kwenyu hakuna hiyo inaitwa aje, Huduma Center ama hizo nini za
Ama kama mna access to hizo like the stations za kuregister.
So unaona, lakini hao wanaenda huko nje wanasema hii kitu inafanya. Juu mimi nilikuwa najaribu kuregister for that thing, hiyo SHA, nikapiga hadi simu, wakaniambia nitume email. Nimetuma hadi email hadi wa leo. Nikaona since nimetuma email, nimepiga simu, nimefanya hivi, najaribu kuendelea kuregister inakataa, acha nitumie msee mwenye anakuanga kwa cyber nifanyie pia kwake. Sasa inabidi niende physically nifanyie hiyo shit. Hiyo iko fucked up bana.
But sasa unajua hiyo ndio system, like our leaders are not accountable.
Ndio unasema kitu tunafaa tufanye tu ni tutafute do. Sasa ningekuwa na Absa, inaitwa Absa ama ni nini hizo za insurance za health, sasa singekuwa na complain about.
Maybe hata mi okay, nafikiria investment yangu yenye nitaweka like yenye nataka ikuwe long term investment, nataka kuchukua private medical insurance. Like mi nijue tu nikienda hosi mi niko sorted, yani naweza kuwa nimejicover hata 4M, nasema nikienda hosi mi bill bana charge kwa hiyo kadi, hata kaa nitakuwa naitoa kwa salo ama nini inani strain, but nimekuja kurealize health ni kitu very important, like very.
Inalipwa. Very very important.
Hata nilikuwa na have conversation leo na like msee wa baba, like msee wa the barber shop, alikuwa ananiambia
Ni kidogo niseme msee wa baba ni like hata si
Since, mi unajua sitambui siku hizi, hata sitambui huyo baba mwenye wasa anaitanga baba. Mi siku hizi sasa baba wa barber shop, tulikuwa na have conversation, ananiambia venye like health ni important na amerealize hiyo kwa sababu this year like amekuwa very low, like amekuwa akishinda hosi nini nini hizo vitu mingi kutoka aende surgery, so this month ndo ameanza kufeel like ana recover. Na pia mimi nikarealize yenyewe kusema ukweli hata mimi nimekuwa on and off, health yangu haijakuwa fiti sana. Plus nimerealize like okay, tuseme kifua yangu ilianza ku unaona wale watu wenye wanaambiwanga wavae sweta wanasema ai, sionangi babangu akivaa sweta bana. Unaona, so I guess health yangu ilianza kuenda down hapo, nikaanza kudevelop hizo ma allergies nini nini, kifua inaanza kidogo kidogo, hata ukinyeshewa kidogo umekuwa mgonjwa. So like sahii nimeanza kuappreciate the importance of good health, na sahii venye na recover, nimeanza saa kuappreciate hizo dieting, kuvaa sweta. Okay, sijavaa sweta but sweta yangu iko hapa.
Bibi, umeona hiyo kitu? Si mimi.
Sweta yangu iko hapa.
Si mimi. Umeona? Bibi ya msee umeona?
Sweta yangu iko hapa.
Si mimi, ni yeye.
So like
Si unaona mimi nimevaa yangu.
Hii set kuna joto. So like generally like health is very important na tunafaa tuitake like a personal initiative juu okay, say auta okay, tukidepend on gava tutakuwa fucked.
Obviously.
Juu okay, gava hawatakuwa wanangoja tuende hosi wa kutibu, unaona, like wewe ndo itakuwa responsibility yako. Najua watu wengine watasema we are talking from a point of privilege kwa sababu kuna wase wengine hata hawana do ya kwenda hosi, but sasa okay, unajua kila msee huongea according to situation yake at hand venye iko. So mi nafikiria, unaona venye wase hufikiria mandai na nini nini, mi this year like nimepata hiyo like enlightening ya hiyo health, so nitaanza kuinquire about venye naweza shughulikia hiyo insurance.
Mi na hii kitu ilikuwa inanibamba ni wakati nilikuwa na date hiyo time, hiyo wakati back then. So huyu msee huyo msee alikuwa Huyo msee alikuwa na hizo cover, so anytime alikuwa msick zilikuwa zinamsaidia, so alikuwa anani encourage sana ni take hizo covers, hizo ma insurance for health.
Unasema back then tukiwa masuspect.
Na get like, so yeye alikuwa anapatikana na, yeah, nasemanga ni wiki link kama ni wiki, like ni wale wase they get sick very easy. So unapata kona cover ya hii na cover ya hii na cover ya hii. So mi alikuwa ameinsist na, manze chukuanga hii cover. Mi naye nilikuwa kichwa ngumu, nasema sasa nahitaji. Nakuwa nalipa tu gava kila siku na sikuangi Na mi sikuangi msick hivyo.
Cover inanisaidia aje sana.
Sasa hii as we are going, ama as am I going to be a bit older, naanza kufikiria about the future, nasema you never know, acha tu nianze kuchukua hizi ma medical cover ama nini, vitu kama hizo. You never know itakusaidia wapi. Juu actually mse alinifanya, big shout out to dem. Sijui kama nafaa nikutaje.
Unaweza mtaja.
Mwenye alifanya nichukue hiyo kitu ni situation yangu fulani. Alafu sasa na huyo dem alikuja sasa studio, tukakaa chini, akaanza kuniambia, "Unajua mi buda yangu manzee alinichukulia, alichukuanga cover akatuweka ndani. Yeah, so tunaweza tumia hiyo NHIF yake. So mi buda yangu hajanichukulia. Fuck.
Usijali. Maybe ameprioritize vitu zingine.
So, lakini alinichukulianga tu cover ya nini? Ya education. Sasa napenda kusoma.
Which is a good gamble. Aliona huku na huku, huku na huku.
But alicutingi off, alicutingi off juu alikuwa anaona, mtoi wangu man. Nilifikanga class 8 akacut hiyo cover juu hiyo cover ilikuwa ni ya uni.
Yeah.
So alikuwa ananilipia every month a certain amount. So uni, so hiyo time nini naingia high school, tulikuwa tuna face adversity. So ikabidi amecut off hiyo cover, achukua dose zingine, akaanza kupiga mahesabu zake. But sasa hiyo ni ile cover ilikuwa inanisaidia mimi manze, mi niko guaranteed by the time namaliza high school, university naenda.
Uko on.
So hizo ndo mavitu naweza tamani sana, maybe nikiwa na mtoi namchukulia vitu kama hizo. Yeah, ama mimi nazichukulia mimi mwenyewe personally. And I think hizo ni part zenye gava zinafaa kuwa zinafanya. So akizifanya usifai kupigia msee makofi.
Bana, like usiklapie msee kwa sababu amesema atatengeneza kitu yenye angefaa hiyo kitu by the way ilinikatia hadi for a minute niko, ama Edu mi ndo mbaya.
Unampigia aje? Ati
Like si ni right yetu bana ukitutengenezea hiyo barabara. Ati count 3 months kutoka leo venye niko. Buda, hufai kutuambia hivyo. Wewe fanya kazi ya, hii ni kazi yako bana.
Tutaiona tu manze. Yeah.
But anyway, siasa ni ngumu.
Manze.
Sasa turudi kwa
But you never know, maybe one day nitakuja kukua hapa hivi president wa hii country na vitu zisonge straight. You never know. Hii ni projection yangu.
Nitakuwa tu navaa viatu red Louboutin hapo, Christian Louboutin, niko tu hapo. Nikiinua hivi, nikiwa interview nimeinua hivi mguu. Mnasema walai. Edu anasikia fiti, niko tu hapo, advisor, financial advisor of the president.
Hao ma advisors wakiniita tu.
But anyway.
Yeah, lakini wanakula nyoso. Sisi wadanga, huko ndani.
Watu wanakula rahisi.
Huko ndani mnakula rahisi manze. Mi kwanza hii story ya Gachagua imenibore. Hata sisi tumeingia kwa hiyo nini.
Umesema tunaongea politics sasa, mwenye hapo anataka kuongelea politics ndio anaongelea.
Kidogo tu naguzia hiyo story ya ati, manze ati hawa wasee wenye walikanjwa chwani. Manze ati wase wasiende kwa concert zao sijui nini. Mi naona hiyo ni kwa stereotype. Mimi given that opportunity sahi na sina hiyo do, mi naishia manze. Mimi hiyo chwani mi sijui ningepata wapi. So hata kama ni ya, sikuwa nataka, hata tu niseme hata kama ni ya damu, manze mi Mungu mi atani protect na damu ya Yesu.
By the Umesema utambuishe.
Juu itani protect, damu ya Yesu itani protect. But juu mi najiuliza, tulikuwa tunauliza na best yangu. Mi hiyo chwani inanichukua how long ili nipate? Ndio mi yenyewe mi sitambui msee, lakini mi nahitaji hiyo chwani more than yeye anahitaji. So si wacha tu niende, sisi wote tuko mboka.
Tuko mboka si wote.
At the end of the day tukiingia hapo Quiver, nani alispend?
Ni the bag.
Na nani alikuwa, una get?
So like okay, na feel tumeguzia too much into like politics. But pia na feel it's a good thing. Hatufai kulimit conversations. Juu pia podcast zinakuanga za msee kuspeak mind yake like na sometimes hatuwezi lenga hizi vitu zenye zinatu affect like directly.
Juu hata tukiongelea hapo akina inaitwa Guzla ama ni akina nani? Ni Guzla ama ni watu waanguka naye. Mimi naona hawa si wako right.
Yeye akirudi kejani, bibi ama kama kona mtoi, hatataka kujua huyu msee aliperform kwa Ruto ama kuperform. Yeye kitu yani mtoi ana expect ni amedishi, hajadishi. Juu pia yako mboka, hiyo ni kazi yake. Lazima apige mboka. So ukianza kuleta politics kwa mboka yangu, unaona itakuwa hatutasikizana. Juu mimi niko mboka. Hivi ndo mimi na make do yangu.
True, hapo ndo ganji inaingilia.
But sasa kama basi kama nyinyi mnaniambia nisiperform kwa hii show, basi si nyinyi mchangie hiyo do yenye alikuwa nipe. Mimi sitaenda.
Alafu mnijenge.
Si mimi hiyo do ndo nadai.
By the way.
Sasa si mimi mnipe hiyo do yenye ilikuwa niende kuperform huko yenye hamtaki niende. Una get? Ndio mimi nisiende.
But
Juu hapo perspective ni tu ni do. Hakuna story za
Nilikuja kurealize like creativity, like creative industry ni ngumu ukiwa na influence. Kwa sababu wase wana like kila msee anataka ufikirie venye hao wanafikiria, like venye yeye angefanya in that situation. Lakini hawa hawajiput in your shoes. Una get?
Bana.
Juu wewe si msee unangoja end month ndo do ingie. Wewe una depend on ni nini nimepata leo.
Eh, nini nimepata leo.
Yenye umepata leo ndo una count.
Ndio na count.
Huwezi count ati sijui ati mimi nangoja 27 nione kitu imeingia ama 30th nione kitu imeingia ama 2nd. Una get? Like wewe una depend on your situation at the moment.
Wacha ni rant. Juu leo nasikia kurant. Wacha ni rant niseme hivi. Mi nimeshinda hapa nikiwaambia msubscribe. Finya hii kitu like button. Sisi tumeitwa for nini? For a seminar na wase. Maybe ni Talanta Hub or something. Sisi tunajua what we lack here in the podcast. Na sisi tunajua the only way sisi tunaweza pata hizo mavitu ni ase wakiwatch na wakisubscribe na wakishare. But hawafanyi hivyo. But pia sisi tuko na projections zetu zenye tunadai at the end of maybe this year tutakuwa tumefika hii level. Na tumeitiwa Edu chwani. Chwani inaweza tufanyia nini?
Sasa tunafikiria along those lines.
Unaget? Ona hatuna mic. Haya. Sasa nyinyi wenye mna complain tukiwaambia basi mtubaie mic, mtabai?
Hawezi tubaia mics. Hata wakitubaia watasema ati oh wametulisha, ati oh si. Si kama tungewabaia mics angekuwa mahali ba. Lakini sasa like it comes down to like the business at hand na venye msee anataka hiyo inaitwaje?
So unaona?
Hiyo do yenye amepewa, juu at the end of the day kila msee lazima adish.
Bana jo.
Unaona? And it's hard. It's actually hard. The creative industry si rahisi.
Bana.
So, acha tu switch quick fast. Nasikia kuongelea tabia mbaya bana. Una feel okay, sikuwa nataka kuiweka hivyo directly, ingetoka vibaya shit. But anyway, acha niulize tu hivyo kwa sababu saa
But umesema ukweli, inatokanga vibaya shit.
So, nilikuwa na have conversation na dem fulani. Akaniuliza, at what point as a nigga do you say that the sex is good? Like at what point unafika ukiwa una have sex na msee unasema like I am now getting good sex? Wewe unaweza sema at what point unaweza sema umefika point yenye you're saying this is now good sex?
Sasa nafaa niziname one by one.
Azi unasema tu perspective yako, si lazima. Okay, pia ukitaka kuname one by one pia itakuwa fiti.
So mi naweza sema at this certain level ya I'm not having a bad sex. Naweza sema okay, unajua satisfaction ina depend na hawa wasee wawili wenye wanadinyana.
True.
Unaona, so mimi personally mimi naweza sema nafika hivi kama labda nimekam ama kama labda yani it's an experience on its own. Like ndio tumekuwa tukidinyana but leo tumedinyana in a certain way hadi mimi niko like
Umefeel fiti.
sasa satisfaction yangu inakuanga ni hiyo kugauge ya mi tumedinyana na wewe. Eh, mbona nasema hiyo story?
Sema story wewe, wacha bana.
Tumedinyana na wewe, seme kama ni last month, hadi sikutafuti mpaka maybe hata 3 months ama hata 6 months, niko like niko satisfied. Hiyo ni satisfaction ile like huyu msee alikusatisfy. But ukiona persistently still doing it, inamaanisha huyu msee ni kama hakuperform. Una get?
Like, Nakuelewa. Naweza kuinterrupt kidogo?
Okay, mi personally, like, experience yangu ni different na yako kwa sababu mi have sex na msee. Okay, nikitaka kugauge like hiyo experience na ni kitu yenye imefanyika kwangu and it is very new to me. Like nataka huo msee kando yangu kila time. Like unaona ile perspective ya nimekuwa na huyu msee tu sahii, tumepiga hata raundi nne ama raundi tano, like umekuwa na huo msee the whole day na bado ikifika time ya kupart ways uko, "Eh, manze, si ukae tu na mimi bado."
But na feel ni normal, si inakuwaga hivyo, like in terms of when you guys are truly connected, time husonga sana. Unastukia, manze na tulikuwa tu hapa 10, sahii imefika 6 aje, imefika wapi?
Alafu ume have sex na msee tu jana, like you have had a good time hadi mna feel, nye tumechoka bana, tunafaa tudoze, lakini next day bado you just feel like you're horny, like you guys feel like connecting again, which is very crazy. Haya, unaweza endelea na point yako, sorry nimekuinterrupt.
So mi yangu ni hiyo, like sexual satisfaction kwangu ni hiyo ya like manze umeninyandua ama nimekunyandua mpaka hata wasichana nikipita hapo nje ni matakataka. Like, yani hata one month siwezi kuwa nimeshinda nikiongelea stori za mademu, unaget? Yani niko tu nikiona huyu msichana ananidisgust.
Like uko locked tu.
Yeah, niko locked tu, yani niko tu happy. Ndio hiyo part yako pia ina apply, but mi sasa unajua
Napenda venye unafika point una realize unafaa ukuwe na filter. Hata mi natamani ningekuwa kaa wewe.
So unakam una realize that huyu msee si ati mimi na yeye tuko married, tuna date tu, so siwezi kaa na yeye the whole week, siwezi kaa na yeye month, so yeah.
Yeah, true. Plus you have to get to the money, man.
So pia tunapeana hiyo space na hiyo ndo the good sex for me yani. Alafu sasa mi satisfaction yangu inakujanga ni hiyo spontaneous, like yo, tumepatana bana, tumepiga hiyo kitu hadi si wenyewe tujui tumeipiga aje, alafu kila msee unaget, yani hiyo thrill ikuwe na thrill.
Eh, like kukuwe na hiyo.
Kukuwe tu na thrill fulani tu yenye ina drive hiyo sex, si ile normal tu yenye shui shui. Na sisemi hizi za movie za kupiga piga mavitu yani tu ikuwe ni
Ukuje uvutie vitu kwa meza zidunde huko.
Ikuwe ni unplanned, alafu ikuwe ni msee anajua kitu anafanya na ni msee ako ana communicate na kuuliza, "Eh, we, by the way, sasa tuko hii in the middle that wewe unaipenda aje? Unataka tuifanye aje?"
What do you want?
Eh, what do you want? Eh, ye pia ananiambia tunaweza ifanya hivi. Unaambia, we, let me be the one fuck you. Nakufuck. Na get si inakaa ni kama one sided, mtu tu anaangalia tu anaanza kucount hizo nini za mabati hivi, 1 2 3 4
Yako tu hapo. Umesema na count lines.
Lines za mabati, ama anaanza kucount ceiling board ngapi zilitumika kwa hii nini.
Like her put in effort. Like effort, mi na feeling effort is a big thing to me.
Na communication.
Na mostly like kitu yenye inafanyanga hata the sex ikuwe entertaining ni hiyo effort. Like yes, mimi niko hapo natafuta cumshot yangu, lakini pia like dem pia anatafuta cumshot yake.
Anatafuta.
Lakini unajua nilikuja kurealize most ladies, like they don't like, wamesha kuwa comfortable na the fact that hawataifika orgasm. Like wamesha kuwa comfortable na, "Ah, mimi nigga yangu akisha come mi niko sawa." Lakini saa mi huuliza, okay, mi huuliza madem wengi tukihave a conversation, like do you ever think of yourself like when you're having sex? Juu mi hukuwa na hizo arguments hata kwa DM yangu. Dem ako, "Ah, mi so long as my nigga is happy." But sa mi nakwanga zile za like you, do you ever think about yourself ama like do you even like kama msee akufikishi kwa orgasm, do you even think about like pleasing yourself, like buy toys, enda kwa bafu, rub hiyo kitu hadi upate orgasm?
Hapo kwa toys bana we, eh. Yeah, I'm the toy. I'm the toy.
Umesema hujaifikiria hapo kwa toys.
Ama nimpeleke tu toy ya buy tu.
Mi nimeifikiria.
Mi sijaifikiria hiyo direction. Sijaifikiria hiyo direction ya kugo toys. Yeah, personally. Alafu pia, sorry kwa kuinterrupt though.
Iko sawa.
Leo niko kwa mood. Manze nakaa leo ma MP wenyu.
Iko sawa. Mi hata
Unaget hiyo like mi kitu inaniturn off siku hizi ni dem haezi. Sahii vile niko self aware, niko like mi kama nakudate na wewe pia hujai initiate sex, naona tunawestiana time. Kwani wewe ukuangi horny?
Juu inakwanga okay, like inafaa ikuwe two sided bana.
Bana jo, isikuwe tu ni mimi ndo nataka tu kudinyana tu na wewe. Kwani wewe
Hadi ina feel vibaya, like una feel ai, kwani kila siku ni mimi nadai?
Bana.
Kwani mse ana needs?
Mi na hadi nakwambianga tu, mzee, mi naona wewe hatujai initiate. Kwani you can't even touch me, you can't even, yo manze, you have to just go.
Rada.
Si lazima.
Na nilikuja kurealize like the vibe, okay, for me like sex is just not like penetration, like nikuje nikupenetrate niende home. Like it's the whole experience. Ndo maana hata nimekuja kurealize before kuna wasee nili have sex now like only once and I did not want to engage with them anymore kwa sababu hakukuwa na hiyo vibe. Like tume have sex, yes, mi nimefika nikakam na tukaendelea na huu una feel ni kama you have had a whole experience. But sasa mimi on my side niko ude mtu alikuwa tu hapo yeye anapokea, yeye haoni ni kama anafaa kufanya shit.
Ndo nasema kwanza kuna watu, kuna wasichana huu overdo.
Unaona?
Hii kitu inafaa kuwa tu simple manze. Manze tumejuana leo, umeshaanza kuniita hubby. Haje?
Sasa itakuwa ngumu.
Tumejuana leo. Ndio tunanyanduana ushaanza kuniita babe. Haje?
Ah, lakini si maybe akimwona na morning babe, babe.
Sasa unajua
Hapo kwa kumwona ni understandable kwa sababu maybe amezoea kumwona.
Nakuja hapo kwa kumwona. Sisi tunakimbia kama Kipchoge. Lakini wewe unakimbia kama huyu jamaa huyu anaitwa nani?
Omanyala.
Omanyala. Hatuwezi patana. Mimi ni msee wa 100 meters. Lakini wewe ni kama
Yeye ni msee wa marathon.
Bana jo, hiyo kitu mimi ni turn off like completely. But kuna msee alikuwa anajaribu kuijustify na story ati hey, you know, kuna wasee wanaweza kuwa ni wazito, so hizo nini pia yeye lazima apumue. Niko like fuck it bro. Yeah, like kuna saa zingine rhythm na rhyme, actually rhythm na rhyme balance tu, hata kama una fake it manze, usinifanye ni feel tu
Ni kama una fake.
Ni kama una fake juu mostly nimegundua most women do fake sex.
Like wana fake the sex or the morning?
Wana fake. The morning na sex.
Even the sex.
Even the sex, most of them wana fake.
Mi nilikuja kurealize okay, before sasa nipate mtu. Hii ni before nipate mtu. Like before nilikuwa unaona venye unaweza have sex na mtu, unajua mi sikuwa na zile days za na kufuck ni kama we ni hoe ama we ni side chick na huu mwingine na mfuck ni kae ni main. Like mi napeananga game. So long as umenipea opportunity, mi nakupatia game. Tuende tuende nayo. Hata ka next day ndaamka ni feel me I don't want to interact with you anymore.
Unajua mi niko kwa hiyo point ya
Like game nimekupea.
Mi niko kwa hiyo point ya nimekushika one, nimekushika two, unajifanya hutaki manze, wewe chukua tu nguo zako ishie.
Aishie.
Wewe chukua tu ishie home manze.
So okay, mi na feel mi hupeana game. But sasa I think most ladies wenye nimeinteract nao wanakuanga na ile moment ya ni day one bana, umse like anafanya kukuwe na connection on just day one. Nikawa sa wamezoea like mediocre sex. Hadi ukihave msee mwenye anakupatia hiyo energy on day one, anakuambia tuende nayo. Like maybe this is the only opportunity we have. Okay, mi kwa akili yangu nasemanga hivyo, nakwanga kama ni leo nimepatiwa hii kuchi, maybe leo pekee ndo nitakuwa naye. So we have a good time na hiyo mambo ingine isonge. But sasa after hapo uko msee ako you know I had an experience sijui nini nini, msee anaanza kuongea, anaanza kukuambia ati what if we become a thing, na mi hiyo time niko ai, wewe we're just having a good time bana.
Na hii kwanza ilikuwa niseme tu na nimepata opportunity Mungu Baba kuisema kwa podcast.
Sema.
Manze, game ya Manchester haiwezi kuwa the same way all season. Unaona kaa hii season walikuwa na battle for relegation. So kama hii season nilikuwa na perform kama Arsenal, next season sita perform hivyo. So elewa.
Umesema kuna balance.
Elewa hiki Ipswich anaweza kuja mbele. Unaweza sikia kidogo Liverpool imebeba, kidogo Man City tena wamerudi kwa form juu Pia kuna some seriousness, kuna some nini zenye zina determine your sex.
Wamerudi kwa title race.
Unaweza pata hiyo wiki, like last week vile mi nilikuwa low. So unataka kunipea kuchi, so definitely I'll gonga it low. So unaona? But unapata kijana leo ako energetic.
Umeamua leo ni ile day.
Eh, leo ni ile day. So pia hizo kuna so many factors. But apart from just talking about sex, we also have to create that awareness that manzee imefika a point mali tunakulana sana. So kama unajua that we naye we uko loyal, manzee tuvae CD tujipende huku nje.
Bana, jikinge.
Jikinge, bro.
Jikinge. Condomize. Na tulianza kusema hivi kutoka first episode.
Juu wewe unajijua lakini hujui partner yako yeye anadu nini kama uko na yeye.
Yeah, true.
So hata mkijitrust, juu kwanza ukipatana na hiyo kitu inaitwa STI ama UTI, ndio sasa unaanza kutrack tena. By the Mary Rada Mary, we ni kama ndo ulipitia expressway Nairobi tukafika Westlands mapema na shanga, na get.
Rada.
So tunafaa tu create pia hiyo education kwa watoi, like tuambie manze, nyinyi mnadinyana lakini ni poa mkidinyana na CD, na kuna so many things that is involved wakati mna have sex. It's either huyu mse atapata hii, huyu mse mwingine atapata hii, kuna pregnancy involved, kuna some a lot of shit zenye sisi tunaongeleanga tu, but hatujai kaa chini sisi tukiongelea kama hii podcast, but huwa tuna brush off, na I think sahii imefika kwa hiyo point ya tuna create hiyo awareness ya kuambia wasee, manze, be conscious, unaweza pata uko na UTI, unaweza pata uko na nini. So sometimes actually wewe ndo ulifanyanga nikaanza ku keep records ya manze, wewe ndio manzi yangu na wewe ndio nimekuwa nikikudinya, so wewe niambie, mimi niko na hii shit, so wewe We rada yako ni gani?
Rada.
We niambie umeitoa wapi? Una get? Juu I think nishaikuwa kwa hiyo situation ya msee ametupata hiyo kitu mahali. Una get? I think ni yeah, way back. Yeah. Wakati sasa msee anakuja anakuambia, "Babe, ulinipea hii shit." Niko like, "Nilikupea aje?" So sasa hivi vile mimi nimekuwa msee mbigi, niko like, hii kitu ulipata place ingine. But sasa unajua ukicreate hiyo awareness, unajua UTI si kama STI. Uko like, wewe uko na nini gani first of all. So UTI for madem, maybe alienda choo, si ya kuflash choo nini, kapatana na hizo mavitu hapo. But STI hii lazima ingekuwa sex. So inamaanisha kama wewe hukumpea na yeye alipata, inamaanisha kuna Mahali ameitoa na huo ni cheating partner.
Yaani ameitoa mahali pengine.
So
Nakumbuka karibu ni chizi kwa sababu ya kuambiwa, "Hey, babe, unajua niko na STI na I think buda nimeenda hadi ilibidi niambie tu masangu bana, "Mam, najua ukienda kwa faili utaona daktari ameuliza maswali weird, but kuna makosa ilifanyika mahali." Masangu ako, I think hata masangu like brain yake alishtuka for a minute, ako, kumbe mtu yangu anaweza have na mimi conversation kai, juu nilikuwa hata mi nimepanic. Niko, "What the fuck just happened?" Unajua hata sikuuliza huyo dem alitoa wapi. Like nilikuwa tu, okay, wewe umeshaniambia niko nayo, acha mi niende nishughulike.
Shughulike.
Kiasi kiasi, okay, unajua mi nakwanga msee mwenye niko rapid, like nikisikia kitu ni ya danger to mi naishughulikia hiyo time. Siwezi ngoja kesho. Nilienda tu hosi hiyo time. Msee aliniambia one hour later mi niko hosi, naangaliwa hizo check up zote. Hiyo time bado nilikuwa undercover. Nikaangaliwa, nikaangaliwa. Daktari akaniambia uko fit, uko fit. Kiasi kiasi ndio dem ananiambia later ati, "Oh, you know you're supposed to take things as jokes, ati that was a prank." Nikamwambia, "Unajua fanya hivi."
Cheki, una joke na STI na UTI, wewe kwani wewe dinyo matako
Naambia, "Wewe fanya hivi kwanza, you fuck you and your prank bana."
Bana, kuna mavitu zingine hufai kujoke about. Kwanza when it comes to health. That's why mtu akishindanga anasemanga kuku ya nyanya imekufa, kuku ya sijui nini, sijui kuna trailer ya sijui nani. Yo msee kwao yani watu wanadedi tu daily.
Na hatufai kujoke na death, but kuna vitu zingine by the way hufai kudanganyia.
Kuna vitu Kuna vitu zingine Hata kama ni prank, usifai kuprank msee. Juu unaweza mfanya ako kwa hiyo mental state. Unajua sasa tumerudi tena kwa mental health. Kwa hiyo mental state ya we, so aanze kujiuliza, aanze kusoma mavitu hata alikuwa, but ni poa kusoma, aanze kusoma hizo mavitu nini. Msee amechukua time yake yote ameenda vile wewe umeenda OC uka waste time yako vibaya sana. Alafu msee anakuambia it was just a joke.
Na hiyo time bado nilikuwa
Na hiyo do unajua kitu huo dem ajui ni hiyo do ungetufanyia kitu ingine mzuri.
Bana. Na hiyo time bado nilikuwa mtoi. So upate kwanza hata masangu alikuwa anashangaa. Sasa huyu wangu kama ameanza kupewa hizi vitu like akiwa hii age.
Sahi.
Sasa hata atafika 25 kweli akiwa sawa. Si mtakuwa mmenifanya nimezika mtoi. Alafu sasa unakuja una realize huyu msee amewatch hizo mashow za YouTube za wasee wakiprankiana anaamua like anyway, I am now very happy that siko kwa hiyo phase sahii na deal na wasee wenye wako grown, Like dem mwenye anafikiria fiti, mwenye tunaweza have conversation na mwenye pia ananipea fiti.
Wako mature man. Manze,
Nilikuwa nimeuliza swali in regards to sex kwa sababu hata mi niliulizwa hiyo swali niko like good sex ina coming up when like we can communicate and we are having a good time. Like mi sex kwangu ni kujibamba. Like kama hatujibambi hiyo si good sex. Like
Sasa mi kwangu ni experience. Like you're giving me something. Ndio tunadinyana, nimekuoa 10 years but you are doing something that ni experience, yani tuko na si kama last year, si kama this year.
Alafu kuna hiyo niko na hiyo exploration bit ya like today nataka mse wangu anishike nimuulize, umelearn aje kushika mtu hivyo? Hata mimi nataka kuexplore like nimwambie, by the way, sijaiona hii part ya kuchi venye inakaa, nikikushika una feel aje? Like niko na hiyo exploring instinct ya naweza taka hata kuenda YouTube kuresearch nijue how to do a yoni massage ama how to
Yoni ni okay.
Kufanya massage ya the coochie.
Wow.
So like
Nilifundishwa na my ex woman. By the way, siwezi nampea credit juu alinifundisha, mimi siwezi danganya.
A lot of things.
Yeah, alinifundisha hiyo story ya hiyo yoni massage, ati saa zingine the coochie is supposed to be done like this. That's why nasemanga saa zingine guza huko confirm. Unaweza milima na mabonde hivi manze kwa mai mai unashangaa.
Shangaa
Viewpoint. That's why mimi nashuku. By the way, mimi sijui kama ume experience but most people wame experience. Sijui mbona mademu wengi hawatakangi kuonyesha their coochie. Mbona? Sielewagi hiyo shit.
Hawataki kuonyesha in terms of maybe amja get to your comfortable state ama ana feel hata yeye maybe hata hajaiangalia. Unajua most women don't even
Sasa nobody remembers. Hakunanga mse who remembanga kuchi ya huyu mse inakaaje after hiyo ngine. Hata ujaribu kukumbuka nini alisheska nini sahii inakaaje, ni ngumu.
Ya kanini siku lakini ya mtu wangu nashindanga hapo naiangalia, so naiona nikidozi hivi niamke asubuhi niamue na imagine naweza iona kwa sababu nime take time nayo.
Kitu utasema tu maybe ni kama ni for boy utasema tu wakubwa maybe ndogo. I get. But huwezi kumbuka inakaa aje.
Like Details 100%.
Details. Hata ufanye nini.
But mi nimekuja kurealize, unaona hiyo venye unasema ati madem they don't show their coochie. Like I think ni hiyo fear ya pia yeye hata hajaji like haja take time kustudy herself.
Bana jiangalie kwa kioo.
Anashangaa, ai, kuniga kaa naona what if aone vitu zenye hafai kuona. But so unajua hiyo sasa ndo vulnerability yenye ina come up na sex. Like if I get to your point ya you can actually study my dick and I can study your coochie, like inakuwa more and more like interesting juu mse ako like sasa hii part unajua kuna wase wengine bedhe hata wajui clit inakaaje, hata wajaiona, but sasa Like ukiendelea kuiangalia, for real, like kuna wase they don't know, like hawajaiona.
Lakini anadinyana.
Kuna wase hata hawajaiona kuchi up close, like anaona tu kuchi manzi yake akitoa nguo ama akiwa doggy, like anaigonga.
Mi niko surprised tu.
But like when you take time with it and you get a comfortable partner, unaweza ona a lot of things. Like kuchi has a lot of details.
Hata on the inside ukipatiwa opportunity ya kufeel it with your hands, like utarealize kuna very many parts huko ndani na kuna venye zina feel na kuna place yenye ukishika inafanya mtu afeel a certain type of way.
Na feel.
Una get?
Manze, juu mi nashangaa, dem umefunga miguu. Mimi nafaa nifungue hizo miguu ndo niingie hapo. Mamangu pole. Hii podcast hufai kusikia.
Hata mi mamangu akipatana na lakini sasa ni wakubwa. Tunaweza justify tuseme we have learned these things. But pia hata mi kuna dem fulani
Wewe umeinsist tu tuzime stima. Mara tuingie kwa du. Let's have this thing. Hii kitu iko hapa for us to have it.
Na kuna dem fulani nasikianga anapeananga pia hizi knowledge za sex na madem, how to touch them. Hiyo kwanza hiyo ya the inaitwa aje? Inaitwa hiyo episode ilikuwa The Science of the Yoni Massage. Hiyo podcast ilikuwa inaitwa aje? Nitawa plug next time. But nilisikiza nika realize there are a lot of things that we are supposed to be doing, lakini msee ameconcentrate tu kwa dick yangu ingie na itoke.
Search hiyo. Search hiyo yoni massage.
Ingie na itoke.
Search hiyo kitu.
Unaona?
Search hiyo kitu.
Like most people wameconcentrate so much in penetration hadi like unakuja kurealize, but ukiendelea kuexplore unakuja kurealize there are a lot of things to just sex. Like kuna hata jana nilikuwa nasikia dem fulani akiongea akisema that kuna venye unaweza fika, dem anaweza fika orgasm by just like nipple play. Like kuna venye unaweza cheza na nipples hadi ya orgasm. Na mimi nilikuwa hapo.
Bana.
Ala, mimi mbona sijaijua hiyo? Unaona?
DJ, unasikianga DJ Grouchy DJ nini?
So like ukiendelea kuexplore na ukipata partner mwenye like anajua kitu anadu.
So But I think hiyo ndo kitu relationship manze mostly husaidia ni because if you're just having sex with multiple partners, haunanga hiyo time ya kuexplore. Juu ukihave sex na msee mwenye unamdate inakupea chance ya kuexplore na partner wako, kujua more about sex na more about coochie, more about dick and more about that. So weekly yangu kitu ilinibore ni sijui mbona siku hizi, mbona wazazi wetu wafai kwanza wanafaa kuwa na to thank that mimi nimechukua time yangu mimi kama artisto nimeingia kwa chemist na niko na courage yangu na nikaambia msee nipe CD. But sasa yeye ananiangalia ni kama huyu kijana anafanya dhambi. Niko like we buda wewe kwani wewe ni nani?
Kwanza unajua huo msee mwenye amechukua CD amejiprotect kushinda msee mwenye like ameenda raw kwa sababu anaogopa kukujia CD. Juu at the end of the day, unajua unaweza nyandua msee na hujui unanyandua nani.
Unajua mi sasa mimi nilikuwa nimemwambia nipe CD, akaniuliza ya 70 ama ya chwani. Mimi nikamwambia nataka ya chwani. Akatoa moja, akapack moja. Niko like mbona una assume mimi nahitaji moja? Mimi sihitaji moja.
Siulize.
Mimi sihitaji moja. Nikampea hiyo do. Sasa sikuwa nataka kusema juu msee asha niangalia. Ananiambia kwani unataka ngapi? Ndio sasa nikasema na nguvu. Pe nne. Msee akaniangalia hivi, akaniangalia hivi. Huyo mama mwenye alikuwa huko pia akaniangalia, nikamwangalia tu straight, nikachukua CD zangu nikaenda mahali nilikuwa naenda.
Like there's a lot of fear in regards to hata nilikuwa
Bana jo, sielewi. Like wewe ni mzae unajua, wewe si unadinyanga bibi yako, mimi pia nadinyana na manzi yangu. Mama mwenye nadinya. But unafaa kuwa thankful that msee
At least msee ana take initiative ya kujiprotect.
Manze na CD tu ni kama sahii inafaa kuwa tu ni kama mkate.
Like inafaa ikuwe kitu yenye like mtu anafaa buy without wase kushtuka. Na nilikuja kurealize like mi nilikuwa nadhani wase wame advance in terms of like sex na sexual conversations, but I think hatujafika hapo. Like hata majuu wase hawajafika hapo kwa sababu kuna mademu wenye wanatoanga podcast yenye iko sexual na wakiweka YouTube zinaflagiwa bado. Kwa sababu unajua when you use like English English, YouTube wanaweza flag waseme, "Hey, hii nao ni sexual sana, ametumia hii na hii na hii." But sasa unajua okay, si tunaweza penya nayo kwa sababu hatujakuwa monetized hiyo design bado.
Mi naelewa juu ya hiyo story ya consent. Unajua kama ni underage kuna lot of laws na protections zenye zina protect us. So child can storm into this podcast anytime na find out kumbe kuna kuanga na history ya ngine na hakuwa anajua. Na paro wake yeye amemwambia tu ukidijana tu utapata tu pregnancy. Na ajui ukidinyana si lazima upate pregnancy. Unaweza iprotect, Unaweza pata other things.
Unaweza pata other things. Alafu pia unaweza jiprotect ndo usipate pregnancy. So Like hizi sexual conversations zinafaa zikuwe vitu zenye ni often, zenye tunaongelea often. Like hata hiyo CD, hata ningekuwa huo buda ningesikia fiti.
Wacha hata ni switch. Hata ni switch. Tunafaa tukue sisi kama sahii venye tuna grow up, that mimi nikikuwa na mtoi, mtoi wangu anaweza leta girlfriend wake kwangu na anakaa hapo na ananiambia, "Daddy, huyu ni girlfriend wangu." Na get, that's why mi napendanga mabombe ama manini. Kama ako na birthday atakuita, ambie Masake, mi naita boyfriend wangu anakam. So mimi ndio kama mzazi niwaambie, you guys ndio mnaenda kwa room yenu mnasema mtastudy, but mi nimekuprotect wewe kama mtoi wangu manzee.
Yeah.
We chukua hii kitu. So we inafanya mtoi akufia na mtoi anakuwa so close na wewe, like yo, okay, sisi kama maboy tutakuwa so, naitwaje, so protective when it comes to the girl child, but unafaa uelewe ase kama wewe ana hide boyfriend wake, wewe hataki ujue, inamaanisha nyinyi hamko in a good relationship.
Alafu bado mko na a long way to go, like in regards to like building your bond fulani. Juu, okay, hata mimi nilikuja kurealize like growing up kulikuwa na ile stigmatization around like you're not even supposed to have a girlfriend at this time. Wewe unafaa ufocus on masomo. But sasa nilikuja nika realize venye masaa zimeenda niko, unajua, like sasa pia mimi nimeanza kuengage na watu. Na mimi nilikuwa na wale shories wenye msee ana pop up kwa gate, maybe hata siko, masangu wako, masangu anamuuliza, "Nakuja kutafuta Edu." Na hiyo time home naitwa jina different. Masangu, "Edu ni nani?" But akikuja ndamwambia. So unaona like masangu akaanza pia yeye kukua conversant na ile the fact that okay, na feel pia kuna kuwa na ile pride ya wazazi ya kujua yenyewe at least mtu wangu ako straight.
Bana,
But sasa pia kuna ile perspective.
Mimi Masako hata hajai kuona na dem, hajai kupata kwa kesi ya
Hajaipata hata leta kwa Masangu sijui aliekanga wapi hizo leta amepata zote.
Bana jo.
But naweza taka kumuongelesha. Nimuulize, mama, juu mimi nilikuwa napatikana na mabarua kwa mfuko zenye naandika. Okay, zenye nilikuwa naandikia, unajua nilikuwa hadi na like wasee wananijenga niandikie mambo. So kuna zingine hata hazikuwa zangu zenye nimeshikwa nazo.
But unajua siku hizi kwa hii world, ni hii world imeanza kuwa wicked hadi huwezi sema tu rainbow. Huwezi fundisha watu hii color za rainbow.
Kila mtu ameanza kuangalia vibaya.
Bana jo, yani iko so wicked hivyo like. Hata ukipiga story ya Moses, ilikuwa ni Noah na Moses, hiyo story ya Ya Ark, hati ilikuwa ni nini?
Ya Ark.
Ilikuwa ni agreement between Mungu na wasee that hata ileta floods tena to that extent ya kuwipe wasee. Lakini sasa ukisema rainbow, manze wanafikiria ile side ingine.
Wanafikiria ile side ingine.
Yaani hadi sasa huwezi claim color useme mi as a boy napenda pink. Tuko fucked up.
Anyway, mi na feel tunaweza katia hapo. And thank you for reaching this far. Venye Atiso amesema, manze hizo subscription zenyu bana ni very important for this podcast. Nilianza podcast nikiwa naongea kama msee mwenye hahitaji hizo subscriptions, lakini sasa inazihitaji. So msubscribe kwa wasee wa Spotify, we thank you for the love, lakini pia mnafaa muendelee kusikia.
Bana jo.
And also share the link manze ifikie wasee wengi juu kasi nyinyi hatungekuwa hapa. Alafu pia kasi sisi pia nyinyi hamngekuwa mnajibamba. So hakuna msee anafanyiana favor.
So disclaimer ni, if you want to listen to the podcast before anybody ama anyone else, Spotify inakuanga imewekwa mapema. Si tunakujanga kuweka tu YouTube baadaye.
Oh, so Spotify wasee wanakula rahisi, wanakula smart.
Bana jo.
So yes, see you on the next one.
Yeah.
Peace and love.